Tofauti za dini zao. Jokate ameyasema hayo Juni 29 mwaka huu 2023 katika kata ya Kwamndolya alikoshuhudia ng'ombe 100 wakichinjwa na kugaiwa kwa wananchi na viongozi wa dini zote.
Idi yetu hii imekuwa ni Idi ya baraka kwenu nyinyi, lakini pia hasa kwangu mimi, kwa maana nimeweza kufika kwenye wilaya hii na nikaungwa mkono na wenzangu, wakasema kule ulikoenda siku ya Idi ya kuchinja, tunaomba tukuletee ng'ombe 100.
Allah.
Naomba sana,
Takbir.
naomba sana baba zangu mashehe na viongozi wa dini mbalimbali ndani ya wilaya ya Korogwe, tuendelee kuonesha mshikamano na maelewano, kwa sababu hii tu watu wakiiona na wanawiwa kuendelea kutuunga mkono na kuleta neema nyingi nyingi zile kubwa kubwa na ndogo ndogo za kustawisha jamii yetu ya Wanakorogwe.
Naam.
Kwa hiyo mimi leo hii nimeshukuru sana kwa maana tumepata ng'ombe 100 ambao wamekwisha anza kuchinjwa, na ng'ombe hao wataenda kwenye kila kata ndani ya wilaya ya Korogwe kwenye makundi mbalimbali. Wanasema ni sikukuu ya Eid, lakini ng'ombe hao wataenda pia kwa viongozi wa dini zote za Kiislamu na Kikristo, kwa sababu ni huo umoja.
Sasa ni huo mmoja. Sasa.
Kamati ya amani imepewa ng'ombe wake, na hii tu ni kuashiria kwamba nchi ya Tanzania ina umoja, ni nchi yenye umoja, ni nchi yenye mshikamano. Tuna dini mbalimbali, makabila mbalimbali, dhehebu mbalimbali, lakini nikija kwenye swala la utaifa sisi ni wa umoja. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana baba zangu, walezi wangu na shehe wangu kwa neema hii. Mimi naamini hata hii neema kuja hapa ni kwa sababu ya dua zenu na sala zenu na jinsi ambavyo mnatuunga mkono sisi viongozi wa serikali.
Amin.
Kikubwa kupitia sadaka hii tuendelee kuiombea wilaya yetu ya Korogwe, nchi yetu ya Tanzania. Tunu yetu kubwa ni amani na mshikamano na utulivu, lakini wanasema usione vyaelea vimeundwa na waundaji ni nyinyi viongozi wetu wa dini.
Sasa
Mmetuwekea misingi mizuri, misingi inaendelea kuenziwa na sisi tutaendelea kupalilia ile misingi ili isiharibiwe.
kwanza mimi natoa shukurani kwa siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu kwanza kutuwezesha kupata ibada hii ya Idi ya kuchinja, na pia vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuletea kitu kikubwa katika wilaya yetu ya Korogwe ambayo iko katika mkoa wa Tanga. Tumeletewa na kiongozi wetu mkuu wa wilaya pamoja akishirikiana na wenzake, akaona wapate tunzo ya kuchinja, wapate nao zawadi ya kuchinja ng'ombe ili wapate kunufaika katika Idi hii, aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho wawe ni kitu kimoja. Hilo peke yake ni jambo kubwa sana limefanyika katika wilaya yetu ya Korogwe.